Kwa zaidi ya mwezi mmoja, Wangui Waweru, mama ya watoto watatu, amekuwa akijihisi kutengwa na jamaa na wanakijiji hapa waliodai kuwa yeye ni mgonjwa wa virusi vya CORONA. Maisha yake yalikuwa yakiendelea vyema hadi siku moja mwezi Machi alipopatana na mtu aliyekisiwa kuwa na virusi vya CORONA na ikabidi atengwe. Hapo ndipo mambo yakabadilika. Familia ilimtoroka na jamii kumdharau, hali iliyomfanya azongwe na mawazo na kuwa na huzuni kila uchao.
I had a meeting on 12th and interacted with so many foreigners who are my clients. After a few days, like 4-5 days, I happened to realize two of my clients who I was with in Nairobi were isolated at Mbagathi in Nairobi because they were in contact with one of the cousins. I happened to be sick. I happened to have a severe headache. I would vomit. I had a sore throat. So he advised me to isolate myself. I was to be in my house until 26th.
Wangui alitengwa katika hospitali ya Nakuru tarehe 26 na sampuli kuchukuliwa na kupelekwa katika maabara ya serikali siku iliyofuata. Kwa siku hizo mbili tu, maneno yalikuwa yamesambaa katika kijiji hiki anakoishi eneo la Lanet kuwa yeye ni mgonjwa wa COVID-19. Tarehe 28 sampuli zilizochukuliwa zikaonyesha kuwa hana virusi hivyo na akapewa ruhusa ya kutoka hospitali. Japo alifurahi kuwa hali yake ya afya ilikuwa sawa, familia pamoja na majirani hapa hawakumpokea vyema.
I expected them watanipigia simu waniulize what is happening ama maybe ugua pole ama something like that. But ilikuwa vingine because I have two family members, even one of them being my brother, called me and instead of kuniuliza what is happening, he asked me that, yani uko mgonjwa na unakujanga kwetu.
Kuzidisha uchungu kwenye kidonda, Wangui ambaye ni mkulima wa konokono alipata viumbe hawa wakiwa wameuliwa, kwani wakazi walisema kuwa konokono hao ndio chanzo cha kusambaa kwa virusi vya CORONA. Baada ya biashara yake kuharibiwa huku akikabiliana na unyanyapaa, alizongwa na mawazo na kutafuta ushauri nasaha.
I would even find myself trying to commit suicide. Najipata the following day nimelala kwa floor na nilikuwa najinyonga jana. Generally, I would say that the health department and the authorities, now the chief and sub-chief, they have been so close to me. They have been so supportive.
Daktari Samuel King'ori ambaye ni msimamizi wa masuala ya afya ya umma katika kaunti ya Nakuru amesema kuwa mikakati maalum iwekwe na Wakenya kuhamasishwa zaidi kama njia moja ya kusitisha unyanyapaa.
And immediately after testing, we are giving results. And when you give the results to the person, they go with the results to the ground, and they're able to show even those people who want to know whether they are free from the disease, as a way of accepting them back to the community.
Nimefika mahali nimeamua, let me forgive. When you see someone is sick, leave alone the COVID-19. Hata unasikia mtu ako na malaria ama unasikia mtu ako na shida ya akanataka someone to talk to, just try to be there for them.
Kisa cha Wangui ni ishara tosha kuwa unyanyapaa upo katika jamii kwa wahusika wa maradhi ya CORONA. Wito kwa serikali sasa ni kutoa mikakati zaidi ili kupambana na unyanyapaa katika jamii. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, Lanet, kaunti ya Nakuru.